Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi leo Februari 4 amefungua mafunzo ya upangaji wa vipaumbele na uandaaji wa mipango ya maendeleo kwa viongozi yaliyoandaliwa na serikali kwa kushirikiana na Tony Blair Institute na UNDP katika ukumbi wa Chuo cha Mafunzo ya Utalii kisiwani Unguja, na ameupongeza uongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango kwa kuandaa mafunzo hayo, kwani ni muhimu kwa viongozi na ni lazima wawe na vipaumbele katika kuleta maendeleo ya nchi na wananchi.
Natoa pongezi na shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais Ikulu kwa kushirikiana vizuri na uongozi wa taasisi ya Tony Blair, Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa, Taasisi ya Maendeleo ya Uingereza na wengine wote. Ndugu viongozi na washiriki wa mafunzo haya, nimevutiwa sana na jina la mafunzo haya ambalo ni Prioritization and Planning, kwa maana ya uwekaji wa vipaumbele na upangaji wa mipango. Kwa hakika mafunzo haya ni muhimu sana kwetu sisi viongozi, hasa tukizingatia kwamba mahitaji ya wananchi ni mengi na rasilimali zetu ni chache. Kwa hivyo lazima tuwe na mbinu na mikakati imara ya kupanga na kuchagua kipi kianze na kipi kifuate kwa kuzingatia rasilimali zitakazokuwepo.
Pia amesema bado hajaridhishwa na mipango ya utekelezaji wa serikali, kwani inahitaji maamuzi ya busara na utekelezaji wa haraka, na amewataka washiriki wa mafunzo hayo kutumia vizuri taaluma watakayoipata katika mafunzo hayo ili kuleta maendeleo, na kila anayepaswa kushiriki basi ashiriki mwanzo hadi mwisho wa mafunzo.
Naomba niwe wazi kabisa kusema kwamba bado sijaridhishwa na utekelezaji wa mipango ya serikali. Mipango inataka uharaka wa utekelezaji, inataka maamuzi ya haraka na inataka ufuatiliaji. Ni kwa sababu hii basi nimewaomba wenzetu hawa pamoja na taasisi nyingine watusaidie katika kuunda kikosi kazi maalumu chini ya Ofisi ya Rais ambacho tutakiita Delivery Unit, Presidential Delivery Unit. Kazi ya kikosi hicho itakuwa ni kufuatilia utekelezaji wa maamuzi tunayoyafanya kwa pamoja.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Dr. Juma Malki ameeleza nia na madhumuni ya mafunzo hayo ni kuleta vipaumbele katika dira iliyolenga kuleta mabadiliko ya kiuchumi, kuendeleza rasilimali watu, miundombinu endelevu na utawala bora.
Mheshimiwa Rais, kama tunavyofahamu, mwaka 2020 Zanzibar ilizindua rasmi dira yake ya miaka 30 ya maendeleo ambayo imepewa jina maarufu sana, inaitwa Zanzibar Development Vision 2050. Mheshimiwa, dira hiyo imetaja ama imeelekeza maeneo manne makuu kama ambavyo Robert muda mfupi uliopita aliyataja, ambayo ni tunaita nguzo ama pillars, ambayo inazungumzia economic transformation ama mabadiliko ya kiuchumi, lakini pia suala la kuendeleza rasilimali watu pamoja na huduma za jamii, suala la miundombinu endelevu, lakini pia suala la utawala bora.
Huu ni mpango wa serikali wa kuongeza ujuzi kwa viongozi ili kuzidi kuleta maendeleo ya nchi na wananchi wake. Nuru Mangi, Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.